John 8 verse 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana asifiwe. Yesu anazidi kusema ya kwamba mimi ndimi nuru. Haleluya. Ukimpata Kristo wewe utaenda katika nuru. Mungu utatembea na Mungu na njia ambayo yaani utapata hizo faida ambazo ziko kwa Kristo, ziko ambao Mungu ameamilia watu wake, watu ambao wanamwamini. Lazima kuna kitabu kingine kinasema ya kwamba Mungu atatupa hazina za gizani. Haleluya. Vitu ambavyo vimefichika. Haleluya. Unajua vitu vimefichika ni kama gani? Unaona? Yaani unapata kitu ambao hauko unastahili kupata. Haleluya. Yaani maana kunakuwa Mungu anawapendelea watu wake. Haleluya. Anawapendelea watu wake. Ni haki. Mungu anawapendelea watu wake. Kwa hivyo unaenda katika nuru, kwa sababu yeye anasema kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo ukitaka mambo yako kuwa sawa ni Kristo. Full stop. Hakuna kitu kingine. Haleluya. Ukitaka kukaa maisha mazuri duniani ni Kristo. Ukitaka kukaa salama ni Kristo. Ukitaka uponyaji ni Kristo. Haleluya. Maana yeye ndiye nuru, yeye ndiye mwanga. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ya giza hayatakupata, maana katika nuru na giza hazina uhusiano. Haleluya. Nuru ikikuzukia, giza inakuondokea. Bwana asifiwe. Ukianza safari na Kristo, nuru inakuzukia, giza inapotea. Bwana asifiwe. Njia yako Mungu anainyorosha. Haleluya. Anakuondolea kina tunutu na madumadu na vidudu ambavyo vinaharibu maisha ya wanadamu. Haleluya. Ndio nitamalizia hapo na Bwana awabariki.
Karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, moyo wangu upone. Bwana asifiwe. Sijui nitasema nini kwa sababu nimeona maneno yangu ya Jose asubuhi, nilikuwa na hizo notes kitambo, nikakosa wakati wa kunena. Bwana asifiwe. Na hata ziko hapo, hata ndio nimefungua wakati alikuwa akifundisha, ndio nilifungua tukaenenda pamoja. Kwa hivyo sikushinda nikiandika zingine. Bwana asifiwe, kwa sababu nilikosa wakati. Na sasa Jose amefunguliwa huo mlango wa kufanya nini? Wa kufundisha. Bwana asifiwe. Haikuwa yangu, ilikuwa yake. Bwana asifiwe sana. Na ndio wakati mwingine Mungu hufungua mlango kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Ya ndugu nani, ya ndugu Murimi, hiyo maneno ambayo alikuwa nayo ya nuru nilimeyafikiria wiki mzima. Bwana asifiwe sana. Nimeyafikiria wiki mzima ya nuru na sasa yametimia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho wa Bwana unena na amesema ya kwamba okay, nikifanya summary yote yake, Yohana 10 mstari wa 10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Nilikuja wawe na uzima, kisha wao wawe nao tele. Bwana asifiwe sana. Sio kama uzima ambao unapatiana na mali ya dunia ama furaha za dunia ama usherati wa dunia ama maneno kama haya ya dunia. Mimi uzima ambao nakuja kuwapatia ni zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Ili ukae vizuri, nyinyi maisha yako yanastahili kuwa mazuri kuliko ya watu ya dunia. Ndio naambia kwamba wachana na hiyo ambayo inaishi na watu wa dunia. Hapana, mimi nimekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao zaidi. Bwana asifiwe. Uwe na raha zaidi. Venye alikuwa amesema ya kwamba watu wakiwa wakiangalia maisha yako wanaona wewe ni special kidogo, wewe mambo yako hayafanani na yao. Hata kama tunaenda interview mahali, hata kama sijafuzu kama yeye, mimi naonelewa, mimi napatiwa nafasi, yeye akiwa na digrii tatu, mimi kama niko na tuseme ni moja certificate moja yangu, na yeye ako na digrii mbili, mimi napatiwa nafasi. Bwana asifiwe. Na ndio wanashindwa na huyu mtu amefika aje hapo, na wewe upate nafasi ya kusema mimi Mungu ambaye mimi natumainia, mimi Mungu ambaye nasaa, sio mimi, ni huyo. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu akuwe akipata sifa na utukufu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mambo yote ya mambo unafanya. Wewe ukiwa kazini, wewe unapewa cheo, watu ambao walikuwa wamekuja mbele yako unawapita, wewe unaenda mbele yao, wanaoshindwa wakiulizwa, na huyu amepitia wapi? Unawaambia huyo ni Mungu, kwa sababu amekuja kunipatia uzima, si kama wenu, wangu ni zaidi, wangu ni tele. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine nikimaliza haiko ya tunaweza jiuliza, na kwa nini kama ni hivyo tunapatana shida? Petro wa kwanza anarudisha na kusema ya kwanza kwamba mkishateswa kwa muda fulani kidogo, kisha huyo Mungu anakuja, anawasimamisha, anawatengeneza, anawadhibitisha, mnasimama. Hiyo ni kusema, hii ni kusema ya kwamba wakati mwingine Mungu anaweza fanya upitie nyikani, na wakati unatoka kwa nyika, uko nyikani, ni kusema ya kwamba uko kwenye mtihani, na ukimaliza mtihani huo ufuzi, unaenda hiyo nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda hiyo darasa nyingine, unatoka katika utukufu ambao ulikuwa nao, unaenda utukufu huo mwingine. Ndio Petro anasema ya kwamba mkishateswa kwa kiasi kidogo, kwa muda kidogo, kisha anawakuja, anawatengeneza, anawadhibitisha. Mnatoka from one glory to another glory, from one glory to another glory. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usione kana kwamba Mungu hajui ambayo unapitia, anajua. Akawacha Shadrach, Meshaki na Abednego wapitie kwenye moto ili kwamba ajithibitishe. Akawacha Danieli arushwe kwenye shimo la simba, angewacha asirushwe, lakini Mungu akawacha aende kwenda. Na wakati alipotoka hapo, Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema hakuna Mungu mwingine ambaye atakayeabudiwa isipokuwa Mungu wa Danieli. Naye Danieli akapatiwa hiyo cheo nyingine. Bwana asifiwe sana. Akawa sasa ndio mkubwa kuliko watawala wote wa Babiloni. Kwa hivyo akawachwa apitie kwa hiyo shida ya madharau na chuki na kuambiwa, na sasa wewe utakuliwa na hao masiku, na sasa wewe unajifanya na wewe Mungu wetu. Akachukiwa na madharau mengi na vitu vingi, lakini akishapitia hayo, Mungu akamsimamisha, akamthibitisha, akamtengeneza, akawa mtawala wa Babiloni. Bwana asifiwe sana. Na sisi tunapopitia mambo kama haya, ni kutengenezwa, unatengenezwa utoke katika utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Bwana asifiwe sana. Ili maisha yako yazidi kung'aa, kwa sababu hautadumu. Hata kama tumeokoka, hautadumu. Je, jinsi ulivyokuwa jana ati ndio uko leo, Ndio utakuwa kesho. Hapana. Maisha ya Mkristo yanastahili kuwa yanabadilika, yanatoka ngazi moja hadi ngazi nyingine, yanatoka klasi moja hadi klasi nyingine. Bwana asifiwe sana. Ili uwe na maisha uzima, na tena kesho unakuwa na uzima tena. Bwana asifiwe. Kama leo ulikuwa na uzima, kesho unakuwa na tena, na hiyo siku nyingine tena, na hiyo siku nyingine tena. Bwana asifiwe sana. Sitanena, haikuwa yangu, wacha tumalize. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa neno lako ambalo umetuletea siku ya leo. Tunaipokea katika jina la Yesu Kristo. Uliona ni vyema ya kwamba utupatie neno hilo kwa ajili ya manufaa ya maisha yetu na Ukristo wetu. Tunasema ni asante Baba wetu wa mbinguni, utatusaidia maisha yetu yawe yaking'aa zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Jinsi jua linavyochomoza linaendelea kung'aa hadi mchana mtimilifu, na tunaomba ya kwamba Baba wetu wa mbinguni utusaidie tukae katika uwepo wako, tukae katika wokovu wako, tukae katika zizi lako katika jina la Yesu Kristo, na ili maisha yetu yazidi kung'aa siku baada ya siku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe ni mwema, pokea sifa, pokea utukufu. Jambo moja ambalo ninaomba ya kwamba Baba wetu wa mbinguni utusaidie ili ya kwamba mwili wetu hata kama utang'ang'ana na Roho wa Mungu ndani yetu, ya kwamba mwili wetu usipate nafasi katika maisha yetu ya Ukristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu tamaa zote za mwili utatuondolea katika jina la Yesu Kristo, na kiu zote za mwili utatuondolea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu utatupatia uzima na uzima na hata tele. Tunaomba hata kwa mnenaji ambaye ametuletea neno la siku ya leo, ya kwamba Baba wetu wa mbinguni, wote wakiwa na ndugu Jose utawapatia neno zaidi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe hupatia na ama huongeza zaidi mbegu kwa ambaye anayepanda. Asante kwa sababu Baba ya mbinguni, siku ya leo wamepanda, naomba ya kwamba uongeze mbegu zaidi za kupanda katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema, pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.